Lazima waangalie kwamba uchaguzi na maendeleo, washiriki kwenye kuhamasisha wananchi washiriki uchaguzi, lakini washiriki katika shughuli za maendeleo. Tumewaita pia kuwahabarisha habari ya ulinzi na usalama. Kunatokea malalamiko wakati wa uchaguzi, hata wezi nao wanafahamu kwamba sasa hivi kuna uchaguzi. Kwa hiyo na wao wanaelekeza nguvu zao sehemu fulani. Hii shughuli ianziwe hata kwenye shughuli katika vikao mbalimbali rasmi vya vijiji na mitaa.
Sheria haimtaki askari polisi kuripoti kwa mwenyekiti wa mtaa au wa kitongoji wakati anakamata, lakini busara zinatuongoza kwamba ili tufanikishe kazi zetu ni vizuri tukiwashirikisha wenyeviti wa mitaa. Hizo ni busara, ila sio sheria.
Chonde chonde, wenyeviti tuwaombe jamani, inapofika mahala wananchi wana changamoto mbalimbali wanakuja kwetu, tuache kuweka tozo kama kikwazo cha kuwahudumia wananchi. Ulinzi na usalama wa watu na mali yao ndio msingi wa kila kitu, ndio msingi wa maendeleo.
Kazi yetu ni kufuatilia, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jeshi la polisi, na hata ikiwezekana tunao uwezo wa kufuatilia hata mahakama ili tupate mrejesho tulete kwa hao wengine ambao wanategemea kufanya matukio yao. Kufikia hapo kwamba limefika kwenye jeshi la polisi, sisi tukakomea hapo, hatujatenda. Tunataka watu ambao wametekeleza ili waweze kupata mrejesho, wengine waweze kuogopa.
Sisi ni walinzi wa amani, sisi ni walinzi wa kuzuia vitendo vya ukatili. Tuwaelimishe wananchi wetu katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu, ili haya matukio yaondokane, kwa sababu mkoa wa Mara tuna historia ya kuwa ni wakatili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.